Tuko na White Mapesa, tupiga na historia, tueleze namna ambavyo amepokea ushindi wa kwanza wa Young Africans kwenye ligi. White, kwanza pole na safari ya kutoka Djibouti mpaka Tanzania. Leo mnaanza mchezo wenu wa kwanza. Mna mbwembwe nyinyi?
Tuna mbwembwe kwa sababu haya mashindano ni ya kwetu na ameandaliwa kwa ajili yetu. Ndio maana unaona haya yote yanayofanyika ni kwa ajili ya Yanga tu. Hata timu au timu zingine au mechi zingine zilipokuwa zinaendelea palikuwepo bado hapajaanza ligi. Leo ndio imeanza ligi rasmi kwa sababu wale wenye kombe lao wamecheza leo. Ndio maana unaona ukubwa wa Yanga na ukubwa wa timu ambayo imeenda kucheza leo imeenda kudhihirisha. Huu mji wote umesimama. Sio mechi zilizopita. Leo ndio ligi imeanza rasmi. Ndio.
5 KMC kachezea. Mlimpania ama mlitaka kuonyesha kwamba leo ndo tunaanza ligi?
Sio kumpania, hicho ni kiwango ambacho tunacho cha standard na bado tutaendelea kwa sababu tulidhamiria sana kufundisha au kuzielekeza au kuzipa elimu timu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu na timu ambazo zinashiriki ambazo tunacheza kwenye makombe pamoja, kwamba tunapocheza nao ni lazima tutoe dozi au tutoe elimu. Elimu hii ndio inaenda kufanyika kwamba bwana, mpira unachezwa hivi na kinaenda kufanyika hivi. Ijapokuwa hapa nyuma siku mbili tatu ilikuwa inazungumzwa sana nafasi ya striker au ilikuwa inazungumzwa sana kwamba timu haiperform kwa upande wa mbele, hapatikani magoli, lakini huo ugonjwa kiufupi umeshaisha. Yoyote sasa hivi anafunga na yoyote anaweza akaasisti na yoyote anaweza kuipa timu matokeo mazuri kwa magoli mengi. Kama leo umeona mtu kala 5 bila.
Pacome anafunga goli lake la kwanza, lakini anacheza mpira mkubwa sana. Unaenda kuzungumzia kwa Pacome?
Yule ni MVP. Ina maana ukiona umesajili mchezaji kama yule mwenye quality nzuri ambao pale alipokuwa anachezea walimpa tunu kwamba yeye ndo mchezaji bora na ni mchezaji ambaye ameweka kwenye viwango vile.
Rais anapita yule.
Naam.
Rais anapita. Una nini la kumwambia?
Kwangu mimi nampa heshima kwa sababu tayari yale ambayo tulikuwa tunadhamiria kuifanya ameyatenda na amefanya kazi kubwa sana. Hilo ndo kubwa zaidi. Yale aliyotuahidi ndo kashatimiza. Naam.
Una nini la kuambia labda watu upande wa pili ambao walikuwa wanazungumza sana?
Kiufupi tu ninawaambia kwamba mpira unapoenda kuchezeka sio mpira ule ambao wenyewe walikuwa wanategemea, mpira wa magazeti, mpira wa maneno, mpira wa media. Sisi tunacheza mpira wa carpet kama leo tulivyodhihirisha. Tunasema bwana, tumewaleta wachezaji professional kwa East Africa na dunia nzima wanatambulika. Ndio haya leo tumeenda kuyaonyesha. Angalia Pacome, Konki na wengine wamecheza mpira mkubwa sana ambao watu wengi walikuwa na uhitaji kwa sifa ambazo Yanga imefika na Yanga inaendelea kutoa elimu katika mpira wa soka Tanzania.
Simba anaanza goli 4, anafuata na 22.
Naam. Ndio.
Wewe unaanza goli 5.
Naam.
Tutegemee kuna mtu anafungua 10 7 na kuendelea?
Simba ameanza goli 4 lakini karuhusu 2 na kafungwa na mtoto mdogo ambaye mimi ndo nimemlea. Kwa hiyo hiyo biashara imeshaisha, lakini ukirudi kiwango alichocheza tena na Dodoma Jiji ni kibovu zaidi. Kwa hiyo wale wakikutana ni sawa sana pipa na mfuniko. Sisi tumeonyesha uwezo mkubwa kama hii jinsi tulivyokuwa tumedhamiria na tulivyoacha kiwango. Kwa hiyo hiki ndo kiwango ambacho tunaenda kukiendeleza. Ina maana sasa hivi kama ni Saudi Arabia basi ndo inapatikana kwa Yanga hapa. Ina maana sisi tunaleta mastaa wote ambao wanajua mpira. Kwa hiyo Yanga ni sehemu tegemeo kwa wachezaji, tegemeo kwa soka ya Tanzania na pia tegemeo kwa kuinua vipaji vya wachezaji wa hapa nchini na Afrika nzima. Ndio maana wanafanyika kimbilio la hapa.
Bwana, asante White.
Hapa moja sana.